Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Nikufahamishe kuhusiana na habari ya kimichezo ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, ambaye yeye ametumiwa barua ya madai kutoka Young Africans ili kuilipa klabu ya Yanga kitita cha bilioni 10 za Kitanzania kutokana na makosa mawili ya kuzungumzia mkataba wa wachezaji wao Pacome Zouzoua pamoja na tuhuma za ushirikina. Tukianza na tuhuma ya kwanza ambayo anatuhumiwa Ahmed Ally ni kuhusu mchezaji Pacome Zouzoua ambapo Ahmed Ally amedaiwa kusema mchezaji huyo amemaliza kandarasi yake ndani ya Yanga na Simba wanatazama namna ya kumsajili, na kuna kauli ya ukakasi ambazo zimeharibu brandi ya Yanga kwa wabia wake, ikieleza kuwa alitaja mpaka mambo ya sindano. Kauli ya Ahmed kuhusu Pacome alisema ya kwamba, na nukuu kile ambacho alikizungumza Ahmed Ally, alisema ya kwamba Pacome amemaliza mkataba, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome amemaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza, mtanyoa ndevu mwaka huu na hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba. Aliweza kuzungumza hivyo Ahmed Ally, lakini pia aliendelea kuzungumza ya kwamba tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea mwendo wake anaoendelea nao tutawaachia kama tulivyoachia Chama, na tunataja majina live, hakuna kutumia kodi. Aidha, kuhusu tuhuma za uchawi, Ahmed Ally ametakiwa kuthibitisha namna gani Yanga ni wachawi, kwa maana hawajawahi kupewa adhabu yoyote kutoka bodi ya ligi kuhusu uchawi. Yanga wanamtaka Ahmed Ally afanye yafuatayo ndani ya siku 5. Jambo la kwanza ambalo Ahmed Ally anatakiwa kulifanya ni kuomba radhi kwa njia sawa na aliyotumia kutoa kauli zake, kwa maana kutumia vyombo vya habari kuweza kuomba radhi, kwa maana kuweza kuomba msamaha kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, kwa maana katika haya makosa yote mawili ambayo ameweza kuyatenda yanayohusu klabu ya wananchi Young Africans. Lakini kitu kingine ambacho anatakiwa kukifanya ni kulipa malipo ya bilioni 10, malipo ya bilioni 10. Yanga wamemaliza kwa kusema kama hayo maagizo hayatafanyiwa kazi watafuata hatua za kisheria zaidi, ambapo Ahmed Ally kwenda kumpeleka kunakohusika kuomba radhi klabu ya Young Africans, lakini pia kwa ajili ya kuweza kulipa bilioni 10 za Kitanzania. Sasa itakuwa vipi kwa semaji Ahmed Ally ambaye amekuwa kisiki hiki ama ameweza kukumbana na hali nzito kiasi hiki? Kumbuka pia Ally Kamwe pia na yeye bado ana wakati mgumu sana kwa kile ambacho anakipitia mpaka hivi sasa kutokana na bado sakata lake yeye na Sunderland the only one. Kumbuka naye Ally Kamwe bado ana sakata lake na Sunderland the only one na bado yuko kimya mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kipi kinaendelea kujiri ama kipi kitaendelea kujitokeza, taendelea kujuza kile kitu ambacho kinaendelea kujiri, lakini pia kila kitu ambacho kinaendelea kutokea. Lakini kwa sasa Ahmed Ally tayari na yeye ameshaweza kutozwa hizo pesa, lakini pia ndicho ambacho kinaendelea kujiri mpaka hivi sasa. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.